بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darasa ya jana kuzungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka hadi kufika Madina. Tukataja katika darasa iliyopita kushukia Mtume sallallahu alaihi wasallam Quba na kujenga msikiti wa Quba. Kisha tukazungumzia kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wengine tayari wameshatangulia kuelekea Madina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapo ambao walitoka Makka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika wale ambao walitoka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika Madina ni sahaba Suhaib radhiyallahu anhu ardah. Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, asli yake ni mtu wa kutoka Roma, sio katika Waarabu. Akaja Makka, akakaa Makka kiasi cha kukaa, akafanya biashara. Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia katika dunia, akasilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku alipotaka kufanya hijra kuelekea Madina, hajazahu almushrikun, washirikina wakamzuilia na kumwambia kuwa ulikuja kwetu ukiwa hauna kitu, vipi utaondoka hapa na mali kutoka hapa kwetu? Fatakhalla an amwalihi lahum wa kanat kathira. Suhaib akawaachia mali yake yote, kuwa wamwache aondoke, atawapa mali yake yote, asiondoke na chochote. Na ilikuwa ni mali nyingi sana. Fakhallau sabilahu, wakachukua mali yake wakamwacha. Falamma wasala almadina, alipofika Madina, waqassa ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam qissatahu, akamweleza yale yaliyojiri na Makuraish na namna walivyompokonya mali yake, akawapa ili wamwache afanye hijra. Qala sallallahu alayhi wasallam, rabiha al-bay' Aba Yahya, biashara uliyoifanya umepata faida, umefaulu katika biashara yako. Na Abu Yahya ni kunya ya Suhaib radhiyallahu anhu wa arda. Muhajirun walipofika Madina, kama ilivyo hali ya binadamu yoyote, kule alikozaliwa na kukulia huwa ndiyo sehemu aliyoizoea na moyo wake hufungamana na ile ardhi aliyozaliwa. Lamma nazala almuhajiruna bilmadina asabahum ham wa huzn, wakawa wana dhiki na huzuni sana kuwa wameiacha Makka na kuja katika mji wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa iwatoka Makka, aliutizama mji wa Makka na kuuambia kuwa ni mji ambao aupenda zaidi Kuliko sehemu yote nyingine. Na lau kama watu wako hawakunitoa nisingetoka, yani bimaana ningebaki Makka kwa mahaba waliokuwa nayo na Makka. Kwa hivyo kuondoka kwenda ugenini kukawa kumewatia huzuni sana masahaba, lifiraqihim ardahum wa diyarahum allati nasha'u biha wa tara'ra'u fiha, kwa kuwa wameikosa ardhi yao walioizoea, majumba yao ambao wamekulia ndani yake. Faakhadhu yadhkuruna tilka al-ardh, ikawa waikumbuka ardhi ya Makka, bali walikuwa wakitoa mpaka mashairi kama Bilal radhiallahu anhu na Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, watamani lau kama wangelibakia Makka. Katika hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua na kusema, Allahumma habbib ilayna almadinata kahubbina Makkata au ashad. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awapendezee wao Madina kama walivyokuwa wakiipenda Makka au zaidi. Na Madina ilikuwa kuna maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasahihha, na ujalie Madina iwe na siha, wabarik fi sa'iha wa muddiha, na ubariki Madina katika pishi yake na kibaba, ni katika vipimo vyake. Wanqul humaha faj'alha biljuhfa, na maradhi yaliyoko Madina yaondoe, yapeleke Juhfa, yaondoe hapa. وأجاب الله سبحانه وتعالى دعاه صلى الله عليه وسلم، فاستراح المسلمون من الأمراض وأحبوا المدينة. الله أكتقبل دعاء يمتوم صلى الله عليه وسلم، maradhi yakawaondokea na masahaba wakawa ni wenye kuipenda sana Madina. Na mpaka leo Madina na wale watu wanaoishi Madina waijua ile baraka ya riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ndani yake. Na hii si kwa chochote isipokuwa ni kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna yoyote aliyekwenda Madina isipokuwa ataupenda mji wa Madina sana. So Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuombea mji ule, mji ambao una neema, pamoja na kuwa ardhi yake pengine kuna ardhi nyingine zina rutuba zaidi kuliko ile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndani yake baraka. ولما استقر النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة بدأ ينسق الأمور دينيا ودنيويا بجانب استمراره في الدعوة إلى الله. Mtume صلى الله عليه وسلم alipotulia Madina akaanza kupanga mambo ya Madina ya kidini na ya kidunia, huku yuendelea kufanya da'wa. Wa awwalu khatwatin ittakhadhaha fi hadha as-sabil huwa bina'u al-masjid an-nabawi. Jana tulitaja kidogo hatua ya kwanza aliyochukua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujenga al-Masjid an-Nabawi. Kwa hiyo kitu cha kwanza akajenga msikiti, na tulitaja sababu kuwa msikiti ndio ulikuwa sehemu ya kila jambo la Waislamu kushauriana, kufundishana dini yao, kuswali sala tano ndani ya msikiti huo. Kwa hivyo akajenga msikiti wake. Washtara lidhalika al-ardh allati barakat biha naqatuhu, na alinunua ardhi ambayo jana tulitaja yule ngamia wake alishukia na kukaa kama alivyoamrishwa. Na tulitaja kuwa ile ardhi ilikuwa ni ya vijana wawili mayatima, na ilikuwa ni dhiraa 100 kwa 100, yani dhiraa 100 kwa dhiraa 100, upana na urefu wa ule msikiti takriban. Wafiha quburu almushrikin, na pale palikuwa na makaburi ya washirikina. Wa kharabun wa nakhlun wa shajaratun min gharqadin fanubishatil qubur. Kitu cha kwanza wakayafukua yale makaburi na kuyaondoa, kile kilichobakia kikapelekwa mbali. So pale pataka kujengwa msikiti, na msikiti hauwezi kukusanyika pamoja na kaburi sehemu moja. Kwa hivyo wakatoa yale makaburi na kusafisha ile sehemu, na kulikuwa na jumba gofu likasawazishwa na ardhi na miti wakaikata na mitende, kisha wakaipanga upande wa qibla. Na mwanzo ilikuwa upande wa qibla ni kuelekea wapi? Baitul Maqdis, kabla ya kushuka aya ambayo iliwaamrisha Waislamu wageuke na kugeuka kuelekea Al-Kaaba. Na hapa kuna faida ambayo tuipata leo. Watu wakienda ziara kule Madina, upelekwa msikiti wakaambiwa huu ndio Masjid Al-Qiblatain, kwa wale ambao washakwenda. Kisha waelezwa kuwa huu msikiti ndio ule ambayo iliposhuka aya ya kuwa Waislamu waelekee Makka, hawa walikuwa katika swala, kisha akaja aliyewapa habari, wakageuka pale pale katika swala yao wakaelekea Al-Kaaba. Kutoka siku hiyo ukaitwa Masjid Qiblatain. Wasema hivyo wao, lakini si kweli, kwa sababu tukio la wao kugeuka kuelekea Al-Kaaba limetokea Masjid Quba. Kwa hivyo ikiwa kuna msikiti ambao una haki ya kuitwa Qiblatain ungelikuwa ni gani? Quba. Na pia Masjid Nabawi ni Qiblatain, kwa sababu mwanzo walikuwa waelekea Baitul Maqdis, kisha wakaelekea Al-Kaaba. Na kila msikiti uliokuwepo wakati ule kabla ya kushuka hii aya utaitwa Masjid Qiblatain. Sasa watu wakishaambiwa ni Masjid Qiblatain, hutoka pale wakaelezwa mambo mingi sana yaliyoko ndani ambayo hayakuthubutu kwa kweli. Kwa hivyo kila msikiti ambao ulikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, yote hii ilikuwa kibla yake ni Baitul Maqdis, wakageuka wakaelekea Al-Kaaba. Taibu, ule msikiti waitwaje? Asli ya ule msikiti ni Masjid Bani Salima, ambao ni msikiti wa kabila la Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. Na labda tukio zuri ambalo lingelielezwa kuhusu msikiti ule ni lile ambalo Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alikuwa akiswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam salatu al-isha kwa jamaa Masjid an-Nabawi, kisha akitoka akienda akiwaswalisha watu wake. Siku moja akaswalisha salatu al-isha kwa surat al-Baqara yote, na Muadh alikuwa ni hafidh, amehifadhi Qur'an, na yani min babi shahdhi al-himam, na jana tulitaja mfano huu. Muadh ibn Jabal alisilimu akiwa na miaka 18 na akafariki akiwa na miaka 28, bimaana aliishi katika Uislamu miaka 10 peke yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema a'lamu nnas bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, anayejua zaidi halal na haram ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Muadh ndiye yule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemtaja na kumsifu na kusema yuhsharu Muadh yawm alqiyamati amama alulama ramyatan bihajar, watakapofufuliwa wanaovyuoni atakuwa mbele yao Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kiasi cha kutupa jiwe, yani bimaana yeye yuko mbele ya wanaovyuoni wote watakaokuja ulimwenguni. Na alifariki akiwa na miaka 28 peke yake. Alhasil, Muadh ibn Jabal akawasalisha watu wake rakaa mbili zile za mwanzo za Isha na Surat al-Baqara yote. Mmoja katika wale ambao walikuwa katika swala ile ya jamaa Alikuwa ni mkulima, bedui mkulima. Akaona hii itanichelewesha na kazi yangu. Suratul Baqara si mambo ya leo. Akamaliza swala yake akaondoka, toa salamu peke yake au akaenda zake, akaenda kulima. Muadh akapewa habari kuwa fulani alikuwa akiswali na wewe, alipoona swala ni ndefu akaswali kivyake akaenda zake. Qala huwa munafiq. Muadh akasema huyu ni munafiq. Yule bedui akasikia zile habari, akamwambia lastu munafiqan wala ukhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima taf'alu, mimi si munafiq na nitampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kile ulichokuwa au kile ulichokifanya. Fajaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu faghadiba an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Yule bedui akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muadh yusali na wewe, akija atuswalisha sisi suratul Baqara na sisi tuna kazi zetu kule, mimi nimejitoa kwenye swala, aniita mimi munafiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakasirika. Faqala afattanun anta ya Muadh, Muadh wataka kuwa fattan wewe? Kisha akamtizama yule kijana akamwambia, wama taqulu anta fi salatik, wewe katika swala yako kwani usema nini? Sema ana aqra'u al-Fatiha wa as'alu Allah al-janna wa asta'idhu bihi min an-nar wa la uhsinu dandanataka anta wala Muadh. So mimi nasoma suratul Fatiha kisha namuomba Allah aniingize peponi, aniepushe na moto. Ama zile dandana zenu wewe na Muadh ya Rasulullah mimi sizielewi, sikuhifadhi chochote, sijui hata huwa mwasema nini, mimi najua hiki tu. Fadhahika an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala ana wa Muadh hawlaha nudandinu, hata mimi na Muadh pia tuko hapo hapo, tuomba pepo na tuomba Allah tuepushe na moto. Hiki kisa kilitokea katika huu msikiti unaoitwa Masjid Al-Qiblatain, kile ni Masjid Bani Salima. Na mwisho wa kisa hiki ni kuwa yule bedui alimchallenge Muadh akamwambia Rasulullah, Allah atadhihirisha nani mkweli baina mimi na Muadh. Ikitokea jihad fi sabilillah nitaingia vitani nidungwe mshale hapa na utoke na huku. Akaonyesha sehemu katika shingo yake. Alivyoingia vitani ikawa kama alivyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa auliza katika wale waliouawa ni nani na nani waliouawa, kama komanda wa jeshi. Mmoja wao akaonyeshwa yule kijana wa kibedui, faqala ahuwa hu, huyu ndiyo yule aliyesema yale maneno. Akasema kuwa alikuwa ni mkweli katika maneno yake. Akamwambia, ya Muadh, ma faala sahibuka, Muadh, yule mwenzako unaona mfanya nini? Qala sadaqa wa kadhabtu ya Rasulullah, alikuwa ni mkweli, mimi nilikuwa mrongo siku ile, yeye ndio alikuwa ni mkweli. Almuhim, tulikuwa tuko katika masala ya kuwa misikiti yote yaliyokuwepo wakati wa Mtume sallam kabla ya kuteremshwa aya kuelekea Al-Kaaba, wote walikuwa wakielekea Baitul Maqdis kisha wakaelekea Al-Kaaba. وبنى بجانب المسجد حجرتين بالحجارة واللبن. Na Mtume sallam ubavuni mwa msikiti akajenga vyumba viwili, na wakati ule alikuwa amemuoa au ameoa wake wawili, Sauda na Aisha radhiallahu anhuma. Na hivi vyumba ndio vilikuwa, kimoja ni cha Aisha na kimoja ni cha Sauda binti Zam'a. Mwanzo wa hijra, baada ya kujenga al-Masjid an-Nabawi, kukawa kuna suala ambalo la watatiza Waislamu, nalo ni kuhudhuria hizi swala tano. Watajuaje kuwa wakati umefika wa watu kuswali ili waje kuswali? Wabada almuslimun yahdhuruna lisalawati alkhams fi jamaa yatahayyanuna awqataha, watu walikuwa wakitegesha ule wakati, labda ni sahihi waenda. Fayata'ajjalu ba'dhum wa yata'akharu ba'dhum au al-ba'd, wengine wafanya upesi kuja msikitini, wengine wachelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akataka ushauri kwa Waislamu kuwa tufanyeni kitu gani iwe ni alama Yaarifuna biha hudhur as-salah, wajue kuwa sahi swala imefika wakati wake. Faashara ba'dhum biraf'i an-nar, wengine wakasema tuwashe moto mkubwa, watu wakiona moshi kwa mbali watasema sahi wakati wa swala ushafika. Fikiri hii rai ingekubaliwa hapa, kungelikuwa nje kuna mnara mrefu na kuni, watu watie kuni, kisha watu huko waone moshi ndio waje. Lakini hii rai haikupita. Wa ba'dhum bin-nafkhi fil buq, wengine akasema tupigeni tarumbeta, kifika wakati wa swala ipigwe tarumbeta, watu wakisikia watajua sasa ishafika wakati wa nini, wa swala. Wa ba'dhum bi darbi an-naqus, na wengine wakasema tupige kengele kama vile wanavyofanya makanisani, ikifika wakati wa swala liwekwe kengele kubwa lipigwe ndong ndong, watu wajue sasa ishafika wakati wa nini, wa swala. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu akasema awala tab'athuna rajulan yunadi bis-salat jami'a, mtu mmoja aite as-salat jami'a, tukisikia sisi sauti yake tutajua ishafika wakati wa nini, wa swala. Faqabila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadha ar-ra'i wa amila bihi, Mtume sallallahu alayhi akaikubali rai ya Umar, ikaanza kufanyiwa kazi. Kifika wakati wa sala alikuwa mmoja akipiga ukelele as-salat jami'a. ثم إن عبد الله بن زيد ابن عبد ربه الأنصاري رضي الله عنه رأى الأذان في المنام. Kisha huyu sahaba Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih al-Ansari akaota usingizini adhana, kafundishwa adhana mwanzo mpaka mwisho. Fajaa wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, mimi jana nimeota ndoto, nafikiria ni ya haki, nimeota kadha wa kadha wa kadha. Faqala innaha la ru'ya haqq, Mtume sallam akamwambia hii ni ndoto ya kweli, si ya uongo, ni ndoto ya kweli. Wa amarahu an yulqi ala Bilal hatta yunadi biha li'annahu anda sawtan minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha huyu sahaba amfundishe Bilal namna ya kuadhini, kwa sababu sauti yake ilikuwa ni mzuri zaidi kuliko yeye. Bilal alikuwa na sauti nzuri na sauti ya juu, kwa hivyo mwache Bilal aadhini, na wewe utakuwa umwambie ile adhana yeye akiifikisha. Faadhana Bilal, Bilal alipokuwa yuadhini, wasami'a sautahu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar akasikia sauti yake Bilal akiwa yuadhini. Fajaa yujarriru ridaahu wa qala, akaja kuwaburuta maguo yake wakimbia mpaka kwa Mtume sallam, qala wallahi laqad raaitu mithlahu, na mimi pia mmeota hivi hivi, yani hii adhana namna hii anavyoileta Bilal. Fataakkada bidhalika ar-ru'ya fasara al-adhanu ahada shi'ar al-islam منذ dhalika al-yawm, ikawa ni kutilia mkazo kuwa kweli hii ni ru'ya au ni ndoto ya haki. Kuanzia siku hiyo ikawa ndiyo adhana. Tayib, hii ndiyo adhana aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndoto aliota masahaba. Mtume sallam akapitisha kuwa ni ya haki. Lakini leo huwezi wewe ukenda ukalala ukaamka ukasema jamani, naota bana alfajiri rakaa 4, hizo utabaki nazo mwenyewe hizo, hakuna tena mtume. Sasa Mtume sallam wakati ule apokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiri jambo likawa ni sheria, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemweka ndio mwenye kufikisha. Kwa hiyo huwezi leo wewe ukatoa ndoto zako ukasema nini kuwa ndiyo dalili ya jambo fulani unalolifanya ambalo halikuthubutu kwa Mtume sallam. Jambo lingine ambalo ni tambihi pia muhimu, kuwa hawa wenye kuadhini kisha wakaongeza mwanzo na mwisho mambo ambayo hakuwa Bilal akiyasema, Salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah wa ala alika ya Rasul Allah, kitu kama hiyo. Na wakiambiwa ndio wazidi, lakini twasema kuwa hii si adhana ya Bilali, hii si adhana ya Bilali, hii ni adhana ya hao walioizua. Lakini adhana aliyoadhini Bilal radhiallahu anhu arda na kuikiri Mtume sallama ni hii, na hakuna anayeweza kuja na adhana bora zaidi kuliko ile aliyoikiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yoyote anayeadhini kinyume na adhana iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallam na masahaba wake atakuwa ni mkosi katika hilo, bali lisanu halihi ni kana kwamba amkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kuwa masahaba hawakuwa ni wenye kuifahamu sana hii adhana, yeye ameifahamu zaidi, na hawakuwa ni wenye kumpenda zaidi Mtume sallam kuliko yeye. Yeye akaanza kumswalia Mtume sallam, kisha ndo akanyanyua adhana. Kisha baada ya adhana pia kuna mambo pia husema, na nyote mshasikia. Kitembea mtasikia baadhi ya misikiti ikiadhini kwa adhana kama hizi, lakini hii ndiyo adhana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, hii ya kawaida ya Waislamu. Na la kushangaza ni moja, kuwa leo watu wa sunna lau kama watazungumza sunna ambayo haijulikani katika mujtamaa wetu, utawasikia watu wakisema hii dini mpya hii, sasa hii hatujawahi kuisikia hii, na ni jambo ambalo ni mategemezi ya dalili. Lakini sisi hatukusikia kabla, hata kwa umri wetu mdogo, adhana ikiadhiniwa na vituko hivi, hatujawahi kusikia. Tangu sisi tuzaliwe wadogo hatujasikia adhana yadhaniwa as-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, waadhiniwa wa ala alika, utaona yuanza. Hatukusikia haya. Mbona hamkai mkaruka mkasema mbona hii mpya hii ina miaka mingapi hii adhana? Ina zaidi ya miaka 1000, hata mitano haifiki. Lakini watu wakakaa kimya, kwa sababu tushazoea uzushi katika dini mpaka tumekuwa baridi kabisa, tuona ni mambo ya kawaida. Na mtu pia akisoma tarehe namna hii ajue kuwa ni namna gani Mtume sallam aliikiri adhana ya aina gani na kuifundisha kwa masahaba wake, na yeye pia afuate kama alivyoadhini Bilal radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo tukio hili likatokea baada ya kujenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wakawa waswali swala zao tano ndani ya msikiti ule, ikawa wataitana vipi katika adhana. Hili tukio ndiyo likafuata. Tukio linalofuata, kwa sababu ya wakati, insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia kesho, almuakhatu baina almuhajirina wal ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutengeneza undugu baina ya muhajirin na ansar, na namna ansar walivyowapokea ndugu zao muhajirun na kukaa na wao kama ndugu moja au zaidi ya ndugu. Hayo tutakuja kueleza biidhnillah taala, na namna Mtume sallama alivyoweka mikataba katika mji wa Madina baina ya yeye Mtume sallam akaweka mikataba baina ya Waislamu na mikataba baina yeye kama kiongozi wa Waislamu na Mayahudi, na mikataba baina yeye na wale washirikina wanaoishi Madina wakati akiwa Mtume sallam ndio mwanzo kufika Madina. Tutakuja kuisoma ile mikataba biidhnillah taala, tuangalie ile mikataba na faida zinazopatikana ndani yake. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.